Ikiwa ni mwaka mmoja umepita tangu kutokea kwa kifo cha Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali wakiwemo waliostaafu, viongozi wa taasisi na viongozi wa dini kwa pamoja walishiriki tukio la mwaka mmoja tangu kutokea kwa kifo chake, tukio ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan na yeye alikuwepo huko Chato Geita. Watu mbalimbali wamejitokeza katika tukio hilo la mwaka mmoja. Miongoni mwa watu waliojitokeza, ukiondoa viongozi wa kidini pamoja na viongozi wa kiserikali, ni msanii Harmonize. Itakumbukwa na kufahamika kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii waliokuwa mstari wa mbele katika utawala wa hayati Magufuli juu ya mambo mbalimbali ya kusifia nchi na kumsifia yeye, ikiwemo hata kutunga nyimbo kumuhusu Rais Magufuli na yale ambayo ameyafanya. Leo hii Harmonize ni miongoni mwa wasanii waliojitokeza kufika Chato na kushiriki katika tukio hilo la mwaka mmoja tangu kutokea kwa kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kupitia video aliyoichapisha kupitia kurasa yake inamuonyesha Harmonize jinsi alivyoweza kushiriki, ikiwemo kusaini kitabu cha wageni. Lakini pia itakumbuka kwamba Harmonize hakuishia tu kumsifia Rais Magufuli kwa kumtungia nyimbo. Kwa sasa Harmonize katika mwili wake amechora tatuu ya Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na si tu kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, bali Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiwasifia viongozi wao. Na hii ndio video ya Harmonize akiwa huko Chato Geita. Naitwa Kanaba, mchanganya picha Edwin TZA.
Sawa sawa. Usijali.